Pilot Ashraf Mabodi Nursery School inawatangazia nafasi za masomo kwa mwaka 2024. Skuli ipo Bububu, ina mazingira mazuri na salama kwa ajili ya kusomea mtoto wako. Masomo yanayosomeshwa hisabu, art and craft, Kiswahili, science, dini, michezo, English na kompyuta, pamoja na kuwatengeneza wanafunzi kuwa wabunifu, kutafakari na kuwajenga kimaarifa zaidi. Masomo yote hayo yanasomeshwa na walimu waliobobea. School bus, yani usafiri wa kumchukua mwanao na kumrudisha, unapatikana. Wahi kujisajili, kwani skuli ina ofa kemkem kama vile ofa ya usajili kwa wanafunzi 20 wa mwanzo ni bure. Ofa nyingine, school bus pia ni bure kwa muda wa miezi 4 ya mwanzo tu. Kwa mawasiliano zaidi, simu namba 0777 00 33 00. Nyote munakaribishwa.
صلى عليك الله يا.
Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ali Ibrahima wa barik ala Muhammadin wa ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunaendelea na darsa zetu katika kitabu cha Suwaru min Hayati Tabiina, namna ya maisha ya matabiina. Matabiina ni tabaka lililokuja baada ya tabaka la masahaba. Hawa hawakuishi na Mtume sallallahu alaihi wasallama, lakini wameishi na masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo watakuwa ni second generation of Islam, kizazi cha pili cha Uislamu baada ya kile cha kwanza kinafuata cha wao. Kitabu hiki kimeandikwa na Dr. Abdurrahman Rafat al-Basha, na tulishagusia huko nyuma sana juu ya maisha yake huyu bwana. Na leo tuko kwenye ukurasa wa 379 tukiendelea kuzungumza habari za mmoja katika matabiina maarufu anayejulikana kwa jina la Salim ibn Abdullah ibn Umar, mjukuu wa Saidina Umar ibn al-Khattab. Huyu baba yake ni Abdullah bin Umar, sahaba mdogo, na babu yake Umar ibn al-Khattab sahaba mkubwa. Na yeye huyu ni Salim, na tumemsema katika sehemu ya kwanza. Sasa leo sehemu ya pili anazungumzwa kwa heading ndogo iliyo chini hapo inayosema al-alimu al-amilu, mwanachuoni mtendaji. Mwanachuoni mtendaji, yani anayo elimu na halafu anaifanyia kazi elimu yake. Wanaweza kuwa wapo watu wana elimu halafu wasifanyie kazi elimu yao, ikiwa ya dini, ikiwa ya mambo ya dunia. Kuna watu wanasomea udaktari alafu wanakuwa hawawi madaktari, wanakwenda kuja kuwa viongozi mathalan. Kuna watu wanasomea uinjinia hawawi mainjinia, wanakuja kuwa viongozi. Kuna watu wanasomea ualimu lakini hawawi walimu, wanakwenda kuwa watawala. Wako watu namna hiyo. Anasomea mtu biashara halafu yeye hafanyi biashara, anakwenda kuajiriwa. Wako watu namna kama hiyo. Kwa hivyo yeye huyu kasomea dini na kaifanyia kazi dini. Tumefahamiana vizuri hapo? Kwa hivyo ndio maana anamuita al-alimu al-amilu, mwanachuoni aliyeifanyia kazi elimu yake. Tuone kuna maneno hapa yamewekwa chini pia. Lam yakun ahadun fi zamani Salim ibn Abdullah ashbaha minhu biman madha min as-salihina fi zuhdi wal fadli wal aishi. Lam yakun ahadun, hapakuwepo na mtu yoyote, fi zamani, katika muda aliyoishi Salim bin Abdullah, huyu mtu tunayezungumza habari zake bwana Salim bin Abdullah bin Umar, hakukuwepo na mtu katika zama alizoishi yeye ashbaha minhu, anayefanana zaidi kuliko yeye, biman madha, na waliopita, min asalihina, katika wema, fi zuhdi, kwenye kuipa nyongo dunia, yani kuto kuipa dunia kipaumbele, wal fadli, na katika ubora kwenye mambo ya dini, wal aishi, na katika maisha ya kidini. Katika zama zake hakukuwepo na mtu aliyefanana na watu wema kuliko yeye. Maneno haya akayasema Alimamu Malik. Unamuona sasa Alimamu Maliki Na yeye anachungulia kwenye tabaka la matabiina, kwa sababu al-Imamu Maliki amemuona. Kwa hivyo Salim bin Abdullah amejua habari za Salim bin Abdullah bin Umar ambaye si sahaba, ni katika matabiina. Na ndio maana utakuta kwamba kuna tabaka la masahaba, kuna tabaka la matabiina, kuna tabaka la matabi tabiina, ndio lakini Imam Maliki. Halafu tena wanakuja matabaka ya maimamu, matabaka ya nani, wanashuka huko. Kwa hivyo Imam Maliki naye ni wa zamani, na huyu ndiye aliyemlea al-Imamu Shafi'i na akamfundisha, na baadaye akamruhusu akawe mwalimu. Na Imamu Shafi'i naye akamfundisha Imam Ahmad bin Hanbal, na Imam Ahmad bin Hanbal naye akawafundisha Bukhari na Muslim. Bukhari na Muslim wamesoma kwa Ahmad na wengineo, lakini Ahmad naye ni mwalimu wao. Halafu na Ahmad ikasoma kwa Shafi'i, na Shafi'i ikasoma kwa Maliki, na Maliki ikasoma kwa wengi akiwemo Zuhri na wengineo. Kwa hivyo wanazuoni wale elimu zao zimeshikamana, fulani kasoma kwa fulani, fulani kasoma kwa fulani, na ndio maana hukuti kuwa ndani ya kauli zao wanatupiana maneno na kudharauliana, wote wamejenga kuheshimiana. Lakini dunia ya leo iko tofauti kidogo. Wanazuoni wengi tunaingia kwenye makosa ya kuvunja heshima baina yetu. Si wote, lakini wengi tunaingia kwenye kosa hilo na kudharauliana wenyewe kwa wenyewe, jambo ambalo halileti picha nzuri katika umma wa Kiislamu, hata katika ulimwengu. Haidhuru mwenzako ukakosea, unaweza kumrekebisha kwa namna yake, unaweza kumfata, hata ikibidi unaweza kulisema hadharani, lakini kwa namna ambayo si ya kumvunjia heshima na kuonesha kwamba si lolote, si chochote. Haya wenzetu hawakuyafanya, lakini sisi ndio tuna mtihani mkubwa katika zama hizi. Na hata kama hutaki utachokozwa tu. Mimi wananichokoza sana, wataka niseme mara nyingi jambo dogo tu wananichokoza, wataka lazima niingie kwenye malumbano. Ingawa na mimi siachi kugonga gonga kidogo, lakini si sana. Tupunguze malumbano, tufanye kazi ya kufundisha umma. Hayo maneno kayasema Imam Malik. Sasa tunaanza. Kana li amiri almu'minina Umar ibn al-Khattab ta'ifatun min al-abna'i, alikuwa nao kamanda wa Uislamu Umar ibn al-Khattab kundi la watoto. Alikuwa na watoto wengi Umar ibn al-Khattab. Kwanza hakuoa mke mmoja, kwa hivyo aliwaporomosha kweli kweli. Hakuwa na watoto kidogo, alikuwa na watoto wengi Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu. Lakini ibnahu Abdullah, lakini mwanawe anaitwa Abdullah, kana ashaddahum shabahan bi, alikuwa mno kufanana naye kuliko watoto wake wote. Huyo Abdullah bin Umar kafanana zaidi na baba yake kuliko watoto wote aliokuwa nao Umar ibn Khattab. Wa kana li Abdullah bin Umar, na yeye huyo Abdullah bin Umar naye alikuwa ana adadu min al-abna, ana idadi kubwa ya watoto, aktharu mimma kana li abihi, zaidi kuliko aliokuwa baba yake. Hii sio like father like son, hii mamshinda baba yake kwa idadi ya watoto. Yani Sayyidina Umar alikuwa na watoto wengi, lakini mwanaye Abdullah bin Umar alikuwa na wengi zaidi. Kwa hivyo imekuwa kama nini, fashfash, inatoka moja lakini zikimalizika ni 20, 30. Wale wanaojua mambo ya fashfashi, siku hizi watoto wengi hawajui nini fashfashi. Au mnajua? Vijana mnajua fashfashi? Au mpaka tuseme fashfashi? Sisi tunapigwa, huyu anajua, unajua fashfashi? Wewe unajua. Au watoto wa mjini ndio wanajua zaidi fashfashi. Sherehe za mapinduzi, sherehe za muungano, inapigwa juu moja hivi. Sasa inapotoka mle kwenye bunduki inatoka moja kwenye lile tobo lake, lakini kule juu lazima ikachawanyike iwe siwe nyingi. Kwa hivyo huyo alikuwa fashfashi, katoka mmoja lakini katoa wengi. Namna kama hiyo. Haya, fataalau, basi njooni, nutabe, tufuatilie qissata hayati Salimin, simulizi la uhai wa bwana Salim bin Abdullah Hafid al-Faruqi, mjukuu wa Saidna Umar. Al-Faruqi ni laqab, ni wito wa Saidna Umar. Wa ashbahi nasi bihi, na anayefanana zaidi naye, kwa sababu yeye kafanana na baba yake na baba yake kafanana na huyo babu yake. Kwa hivyo imekuwa na yeye kufanana na babu yake ni sawa sawa. Ashbahu bihi khuluqan, anayefanana zaidi kwa tabia, wa khilqatan, na maumbile, wa dinan, na dini, wa samtan, na sifa. Asha Salim, aliishi Salim ibn Abdullah fi rihabi Taibata, katika viunga vya Taiba almutayyaba, kizuri kilichofanywa kizuri, ambayo maana yake ni mji wa Madina. Jina lake ni Taiba, chini kasema Taiba na wengine nasema Tiba almadinatul munawwara, mji wenye nuru ambao ni Madina. Jina lake la mwanzo kulikuwa na majina mengi, mara Yathriba, mara Taiba, yote majina yake, lakini jina lililokuja kutawala zaidi ni hili la Madina, almadinatul munawwara. Mpaka leo sasa unajulikana kwa jina la Madina, lakini uliitwa Taiba, uliitwa Yathriba mwanzo. Kwa hivyo katika mji huo wakana Taiba tu, na ilikuwa mji huo wa Taiba idhaka, wakati huo, tarfulu fi athwabin, unapendeza ndani ya nguo, minal ghina, za utajiri, unapendeza ndani ya nguo za utajiri, wa neema, na neema. Hakusudii kwamba mji una nguo, manake una mapambo ya kitajiri ukilinganisha na hali ya maisha ilivyokuwa ya miji mingine. Ukifika Madina ulikuwa unajua kama hapa sasa ni mji. Na hii nataka watu wengine wajikumbushe katika historia. Kila zama zina aina yake ya maendeleo. Zamani ilipokuwa umeme haujawa na nguvu katika maeneo ya vijijini, basi mji wenye karabai au mtaa wenye karabai au kijiji chenye karabai ndio kinaonekana kijiji kina maendeleo. Utakuta pale dukani pamewashwa karabai, pale penye kijiwe cha kahawa pana karabai, kule unakocheza watu karata pana karabai. Kwa hivyo karabai ni namna ya taa kubwa zaidi ambayo inawekwa kwa steam kama vile stova ya kutia pumzi pamoja na mafuta, na utambi wake unakuwa mpana kidogo kama nyavu hivi inawaka vizuri na tungi lake kubwa. Kwa hivyo eneo lolote linakuwa na mwangaza mkubwa sana, pana karabai. Basi pale karabai ndio maendeleo pale, kwa sababu wakati ule umeme pale haujafika. Kwa hivyo karabai ilikuwa ndio maendeleo ya umeme. Kwa hivyo sasa Madina ya wakati huo ilikuwa imejaa maendeleo ya aina yake kwa wakati huo, ikilinganishwa na miji mingine, watu wote wanaiona Madina iko juu kwa wakati huo. Tumefahamiana? Basi tarfulu fi athwabin, inapendeza katika nguo, min alghina, za utajiri, au imerembwa katika nguo za utajiri wa neema na neema. Lam tashhad laha mathilan min qablu, haijashuhudia mfano wake hapo mwanzo. Hakuna mfano wake hapo mwanzo. Mji wa Madina ulikuwa ni mji wenye neema kabisa. Labda niguse tu baadhi ya mambo. Moja katika neema za mji wa Madina ni kwamba wanapata mvua mara nyingi kwa mwaka. Sehemu nyingine nyingi za Arabuni mvua inaweza kuwa mara moja tu kwa mwaka. Si zote, ziko nyingine wanapata zaidi, lakini Madina nao ni miongoni mwa wanaopata mvua zaidi ya moja kwa mwaka. Hilo la kwanza. Lakini la pili, kuna sehemu kubwa ya ardhi yake ni udongo unaokubali kilimo. Nchi nyingi za Arabuni zinakuwa na mchanga na mawe, kwa hivyo hazikubali kilimo. Kwa hivyo kuna masuala ya kilimo. Halafu wana mabwawa ambayo yanaweka maji yale ya mvua, yanakaa kwa muda mrefu. Kwa hivyo mifugo na watu wanapata maji. Mbali uwezekano wa kuchimba visima kwa karibu na kupata maji nao unakuwa upo. Na hali ya hewa ni ya wastani, kwa sababu likija joto linakuja, lakini likija baridi nayo inakuja vizuri. Kwa hivyo wanapata kupunguza joto kwa siku za baridi nayo. Na kilimo chao ni kizuri, wana matunda ya kutosha, wana mifugo ya kutosha, wana nafaka za kutosha. Kwa hivyo kuna nyama, kuna maziwa, kuna wali, hasa ngano ipo ya kutosha, mikate, kuna zabibu, kuna asali, kuna tende. Kwa hivyo ni mji ambao una maziwa. Kwa hivyo ni mji wenye neema kwa wakati wake na mpaka leo. Kwa hivyo anaueleza katika hali kama hiyo. Faqad kana rizquha yatiha ragadan, kwani ilikuwa riziki yake mji huo wa Madina huijia kwa uhondo. Huijia kwa uhondo. Ragadan tunatafsiri uhondo, neno la ndani kidogo la Kiswahili, yani neema. Kulu minha ragadan haithu shi'tum, kuleni humo kwa uhondo popote mnapotaka. Kwa uhondo manake kwa kujifaragua, yani kula kwa wingi kabisa, uhondo. Hata Wasukuma wanalo neno hili. Kama mfano nakukaribisha mahala pana chakula kingi, wanakwambia ngosha zogo tuhondomole. Bwana karibu hapa tupate uhondo. Uhondomola ndio kupata uhondo. Sasa uhondo maana yake nini? Starehe, starehe, mnakula cha kutosha, hamkimbizani, hamfukuzani kwamba mkono unakwenda kwenye sahani kuwa kitamalizika tu nikichelewa hapa. Kwa hivyo ina maana haujasaga chakula kwenye meno, unachukua chengine mkononi. Ule si uhondo. Uhondo chakula cha kutosha, unakula polepole na bado kipo, mtakula mtakiacha. Wanakula kwa uhondo watu kwa raha kabisa. Na wanaweza kula mpaka mara 6, mara 8 kwa siku, wengine mara 5, mara 4. Maskini hali namna hiyo. Mwenye uwezo Yuko kitandani anaanza kuletewa kahawa na nini, anaamshwa mzee, kahawa yako iko pale, pana keki keki, sijui pana vitu bwana gani. Akiamka kabla hajapiga mswaki anatia kitu mdomoni, anakwenda huko na siku akimaliza, ikifika saa 4 asubuhi tena pana supu, pana hivi, anakula. Ikifika saa 8 pana misosi anaanguka. Ikifika saa 10 pana kahawa na tende anatafuna. Ikifika usiku tena pana vitu vingine, manyama ya kuchoma, raghadan, mpaka anafanya mwili wake unakuwa kama nini, kama fenesi, unavimba bila mpango. Kila mahala unabuje. Haya, kwa hivyo yatiha rizquha ragadan, hujiwa na riziki yake kwa uhondo, raha yani mustarehe, min kulli makani, kutoka kila mahala. Wakana khulafau Bani Umayya, na walikuwa makhalifa wa Bani Umayya, yutihuna laha min asbabi tharai, wanaupelekea huo mji wa Madina min asbabi tharai, sababu za utajiri, ma lam yakhtur bibal, jambo ambalo halijapita kwenye mawazo. Narudia, faqad kana rizquha yatiha ragadan, ilikuwa riziki yake huo mji wa Madina huujia kwa uhondo, yani kwa wingi, raha mustarehe, min kulli makanin, kutoka kila mahala. Wakana khulafau Bani Umayya, na walikuwa makhalifa wa Bani Umayya waliokuwa kitawala wakati huo, yutihuna laha, wanaupelekea mji wa Madina, min asbabi tharai, sababu za utajiri, ma lam yakhtur bibalin, jambo ambalo halijawahi kupita kwenye mawazo. Yani wanauimarisha zaidi, wanaukuza zaidi, wanaelekeza zaidi mitaji huko, watu wakafanya biashara, waimarishe mji. Kwa mji wa Madina ulikuwa unaimarishwa kwa kiasi kikubwa namna kama hiyo. Lakinna Salim ibn Abdullah, isipokuwa huyu bwana Salim bin Abdullah ambaye tunazungumza habari zake leo hii, lam yuqbil ala dunia, yeye hakuielekea dunia. Madina imenawiri kweli kweli, lakini yeye hakukaa kutafuta utajiri wala kutafuta mali katika mji wa Madina. Kama aqbala alaiha ghairuhu, kama walivyoielekea dunia wengine wasiokuwa yeye. Yeye hakujali sana kwamba fedha iko nje nje, mali inapatikana kirahisi, biashara nzuri, kote huko hakuelekeza mawazo yake. Walam yahfal biaradhiha alfani, wala hajajikusanya kwa mapato yake hiyo dunia yenye kutoweka, kama hafila bihi siwahu, kama walivyojikusanya kwa ajili yake wenzake. Au kwa maneno ya Kiswahili cha leo, walam yahfal, na hakujipanga. Maana siku hizi wanasema nimejipanga, mwaka huu kujipanga. Yeye hakujipanga biaradhiha, kwa pato lake hiyo dunia, alfani, la kutoweka, kama hafila bihi, kama walivyojipanga kwa ajili yake siwahu, wasokuwa yeye. Wengine wote walijipanga kuipata dunia, yeye hakujipanga kuipata dunia. Wa innama zahida, lakini yeye alipa nyongo, aligeuka bima fi aidi nasi, katika vile vitu ambavyo viko kwenye mikono ya watu, raghbatan bima inda Allah, kwa kupenda kile ambacho kiko kwa Mwenyezi Mungu. Yeye akaona asiangalie namna ya kupata kutoka kwa watu, angalie kupata kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Pilot Ashraf Mabodi Nursery School inawatangazia nafasi za masomo kwa mwaka 2024. Skuli ipo Bububu, ina mazingira mazuri na salama kwa ajili ya kusomea mtoto wako. Masomo yanayosomeshwa hesabu, art and craft, Kiswahili, science, dini, michezo, English na kompyuta, pamoja na kuwatengeneza wanafunzi kuwa wabunifu, kutafakari na kuwajenga kimaarifa zaidi. Masomo yote hayo yanasomeshwa na walimu waliobobea. School bus, yani usafiri wa kumchukua mwanao na kumrudisha, unapatikana. Wahi kujisajili, kwani skuli ina ofa kemkem kama vile ofa ya usajili kwa wanafunzi 20 wa mwanzo ni bure. Ofa nyingine, school bus pia ni bure kwa muda wa miezi 4 ya mwanzo tu. Kwa mawasiliano zaidi, simu namba 0777 00 33 00. Nyote munakaribishwa.
صلى عليك الله.